Tuko moja kwa moja katika wasaa wa kujifunza mawili matatu katika ulimwengu wa lugha ya Kiswahili, na kama unavyoona hapa niko na mzee wa fursa Munene Nyaga, na lakini pembeni pale niko na Alustadhi Nuhu Zuberi Bakari ambaye kwa sasa hivi yupo ughaibuni. Amesema nchi tuibane, maanake huwezi jua ni nani ambaye ana uzuri, nani ambaye ana ubaya naye, lakini jua tu kwamba yuko ughaibuni, lakini atakuwa anatendea haki na shairi kuhusiana na kitendawili cha sukari hatari. Kwa hiyo shukran sana Alustadhi, tuungana naye baada ya muda usio kwa mrefu, lakini kwanza kabisa tumeenda mtaani kuuliza wananchi kuhusiana na uchumi wa kijungujiko. Tusikie wamesemaje wanalongalonga.
Jiko ni nini?
Kitu ambacho hakieleweki vizuri.
Uchumi mbaya.
Kijungujiko naona tu ni uchumi wa pale jikoni.
Acha mchezo.
Mama anapotengeneza maneno ya jikoni.
Hapa kwangu hiyo ni ngumu.
Najua sijaelewa vizuri.
Kichungujiko, uchumi imedhoofika.
Yaani mambo kuwa mangumu sana, uchumi unapanda unaenda juu.
Yaani uchumi bila maendeleo ama mafanikio.
Ni uchumi ulio chini zaidi.
Uchumi ambao sio kuwa na afueni.
Kutafuta tu zile hela ambazo ni za matumizi ya pale nyumbani.
Haufikii kiwango ile unaweza jitosheleza mahitaji zako.
Naam, bila shaka uchumi wa kijungujiko. Tuanze na Alustadhi Nuhu Zuberi Bakari. Naam, tutuia radhi kidogo, tunasawazisha ili tuweze kuhakikisha kwamba tunampata vizuri. Munene Nyaga, uchumi wa kijungujiko.
Kuna mama pale wa mwisho amesema ni uchumi ambao unakufanya wewe unakidhi mahitaji yako lakini kwa shida. Kwa mfano, kila siku ukifanya kazi hakuna salio. We, kama nyanya ni moja, pilipili, kachinyango kanyama na chumvi wa chuna tu kwa vidole, kwa sababu huwezi hakuna akiba, hakuna cha ziada.
Kwa hiyo kama nimekuelewa Munene, ni kwamba wala upatacho huli utakacho ndio uchumi wa kijungujiko.
kabisa, Na ukikosa kwenda kazini hata siku moja, hiyo siku huli. Kwa hivyo watu hao ambao ndio walala hoi tuliokuwa tunazungumzia wiki iliyopita, ambao Nairobi ni 70%, ni mtu ambaye mambo ya likizo ni mimi na wewe Rashid. Yeye kila siku lazima afanye kazi ili ale, aishi. Kwa Kiingereza ndio wanasema subsistence. Tulifundishwa shule subsistence farming. Wapanda maharage yako, mahindi, lakini sio hata ya soko. Mwala, mwarudi msimu ujao.
Bila shaka nafikiri ni hali ambayo hatutarajii kwamba itukute kwa kipindi kirefu hapa nchini, maanake si hali nzuri. Ndio maana tunasema kwamba twasubiri kudura ya Mwenyezi Mungu ambayo inazalisha neno kadiri.
kabisa, Hata umeshatoa jibu la kwanza. Kadiri kwanza kabisa ni kudura, kupenda kwake Mwenyezi Mungu ndio kukidiri. Pili, tunangoja bajeti, waje watupatie bajeti ya mwaka wa 2023-2024. Tunasema ni makadirio. Kwa maana gani? Wametuambia ushuru kwenye mafuta haya yenye magari utaongezwa hadi 16%, kwa sababu wanatarajia kiwango fulani cha hela kwako wewe kuendesha gari na kwangu mimi kwa kutumia umeme. Sasa hao ndio makadirio. Hawana hakika watapata, kwa sababu unaweza ukaongeza tukapunguza kuendesha magari. Pia ushuru wa hizi nywele bandika.
Unasema kwamba ni kama tuko katika mchezo wa lau ya alam. Hatujui kama tutapata ama tutakosa.
Twalenga kule kwenye nyota, lakini tuwaomba tuanguke hapa mwezini. Sasa kwanza. Pili, kwenye habari shirika la kukadiria ubora wa bidhaa limetajwa mara nyingi. Wanakadiria nini?
Ubora.
Kama ni dawa na Rashid anaugua kwa sababu amekula chakula ambacho kina vijasumu, bakteria. Zile dawa ambazo unafaa kumeza vina madini, lakini madini hayo yanafaa kuwa kiwango tu fulani. Yakizidi yanakudhuru, yakipunguka pia yanakudhuru. Sasa hiyo ndio kadiri, sio nyingi sio chache.
Na lakini pia kwa hilo kama unavyosema, nafikiri ukiangalia katika maneno ya leo tunaenda sambamba na hali ilivyo hapa nchini Kenya. Lakini kuna baadhi wanasema kwamba hawa walikuwa wanatuambia hivi wakati wa kampeni, lakini sasa hivi ni kama mambo yamekengeuka kwa njia moja ama nyingine. Na wao pia viongozi wanasema tulieni, mambo yamekengeuka, yakiwa mazuri kila kitu kitakuwa shwari.
Kwanza umegonga ndipo. Kwa nini? Waweza kuja ukawaambia Wakenya sasa sisi tuende njia hii, mkifika kule mwapata ni kama ile ya Mai Mahiu ambayo ilipasuka. Kwa hivyo hatufiki Bomet, inabidi turudi. Na wakati mwingine ukigeuka ama ikubidi uende njia mbadala, umekengeuka. Kwanza kabisa kimaadili, kama ulikuwa ni mtu ambaye ni mcha Mungu, alafu siku moja watu wanakuja wanakupata, Unapiga life. Sema huyu amekengeuka. Kwa nini? Amepotoshwa kimaadili. Pia unaweza kupotea njia. Kwa kweli, aidha kwa umang'aa ama kwa vurugu. Na pia kuishi vilivyo visivyo. Unajua kuna mtu ambaye mambo hayo sifanyi. Siku moja anafumaniwa. Kama sasa waona kuna watu ambao wanafaa kuwa ndo walinda sheria. Wanajipata katika uvunjaji wa sheria. Sasa wakati mwingine wanasema huyu mambo yake namna gani?
Sasa kitu nafikiri tumeweza kujifunza Munene, na mwelekezi wangu kule Karua ananiambia kwamba muda umeenda. Sasa sijui kwamba itakuwaje, maana hatujafanya nipe nikupe na hatuja kwenda kwa shairi, lakini tulivyopanga sivyo ilivyo. Mambo yamekengeuka. Na mtazamaji, nafikiri tuweze kusema pole kwanza kwa Ustadh Nuhu Zuberi Bakari ambaye hatukumpata vizuri. Nafikiri angavu umetupiga chenga, lakini pia vile vile tungependa kuendelea, lakini kama ninavyopenda kusema shaku msima tusi, muda umeenda matiti mno, kwa hiyo hatuwezi kuendelea. Inshallah Ijumaa nyingine, na shukran sana Nuhu Zuberi Taji Munene Nyaga, kuwa na usiku mwema.